Na mimi niseme, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Rukwa, mimi naitwa Sheikh Rashid Akilimali, Sheikh wa Mkoa wa Rukwa na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa. Sisi ndio wazee wa Mazwi. Mazwi ndio Kariakoo ya Sumbawanga. Sisi ndio wazee wa mji huu. Lakini nianze na Mheshimiwa Kusaya. Kwa kweli mdogo wangu umelelewa. Umelelewa kweli kweli. Ndugu zangu, utumishi ni wito. Na kuna watu wanaingia kwenye utumishi kwa ajira tu, apate mshahara basi. Lakini ukiona umeajiriwa serikalini, huu ni wito. Kazi yake ni kutuhudumia sisi. Mheshimiwa Kusaya, sisi viongozi wa dini tunajua na tulikuombea sana. Mheshimiwa huyu alikuwa na bashasha kwa kila naingia ofisini kwake. Nyote ni mashahidi. Maana kuna mtu akiwa ofisini anahamisha matatizo ya nyumbani kwake anayaleta ofisini. Ukifungua mlango ofisini kwake unakuta amenuna tu. Sasa unajiuliza, huyu nianze na salamu aleikum au na shikamoo au habari asubuhi? Alivyo tu hapa shida yangu haikamiliki. Lakini mdogo wangu, wallahi ulelewa, tulikutembelea sisi viongozi wa dini, ulituonyesha bashasha ya hali ya juu sana na ulitusaidia. Hakuna hata siku moja umetutoa kwa maneno ya munkari. Hapana. Tunakuombea huko unakoenda. Na shekhe wangu wa mkoa wa Mara aliniuliza, hebu nipe huyu kijana yukoje? Nikamwambia, oh, 100% hapo umepata kijana barabara. Tumuombee dua sasa, muombeeni dua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka mmoja umekaa na sisi. Lakini tumeumia mno kwenye nafsi zetu. Tulifikiria mama angekuacha mwaka mmoja mwingine. Ulimhudumia mdogo na mkubwa, tuliyaona hayo. Na ulipokea simu zetu bila kujali huyu ni shehe, huyu sio shehe. Mheshimiwa Rais unayekuja, umesema we ni mlezi, tunakuomba utulee sasa. Sisi utulee, sio viongozi wa dini tu, watu wote uwalee. Bashasha yako tutaiona, tutakutembelea ofisini kwako, tutaona mdakhala wako na sisi ukoje, na tunakuondoa mashaka, usipate shaka. Sumbawanga ndio sisi, si ndio madarueshi bwana. Maana yake mtu akitoka huko sasa naenda Sumbawanga, Sumbawanga. Kuna nini hapa? Na si ndio madarueshi wa mji wa Sumbawanga. Ondoa shaka, dua ziko hapa Sheikh. Mungu atakulinda na utafanya kazi barabara. Hata mzee Kusaya tulimwambia hivyo, alichapa kazi kweli kweli. Ndio maana unaona umma huu unasikitika kuondoka kwake. Kila mmoja awe na mdahala na jamii. Jamii ukiondoka ikukumbuke. Na haya maneno ameyasema marehemu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Anasema maisha ni hadithi, ili ukiondoka usimuliwe vizuri. Tunamsimulia vizuri mdogo wangu huyu kwa sababu tulikaa naye vizuri. Na wewe tunakukaribisha, ondoa hofu. Hapa ni mahali salama, watu wake ni wakarimu, kazi iendelee. Ndio tunataka sisi tupate maendeleo. Mkoa wetu wa Rukwa tunaona kwamba bado unasinzia sinzia, miradi ichemke. Angalia mkoa wa Katavi huko mbele yetu, na hata miaka 15 hauna. Kwa nini? Hebu kazeni buti basi, maendeleo yaonekane, uwanja wa ndege umalizike.
Leo Kusaya anakwenda kuruka ndege Mbeya au Mpanda usiku tena, angerukia hapa. Mzee Kusaya hapo vipi? Kwa hiyo niwashukuruni sana sana mheshimiwa unayekuja, karibu, ondoa hofu, ondoa shaka, utakuwa na sisi. Una jambo tuambie sisi, wala hakuna shaka, na Mungu insha Allah taala atakulinda. Karibu sana Sumbawanga. Na unakwenda Kusaya, kuna mashehe wenzetu kule, kuna kamati ya amani, kakae nayo vizuri, wala sina shaka nawe kwa hilo jambo unalitambua. Basi kwa hayo machache.